Mpira, nitaka niwaambie ndugu zetu, watani zetu, mpira sio uchawi, mpira ni mazoezi. Nasema ninaposema mpira sio uchawi, nadhani kila mtu ameona. Msimu ulioisha ndugu zetu, watani zetu walitutia aibu kule South Africa, kule wanakotokea Wangoni kule, kwa sababu sisi Wangoni tumetokea South Africa, sisi ni wa Kiulaya Ulaya. Unaona? Sisi kule tulikotokea South Africa wametutia aibu. Simba alivyokuja kule aliwasha moto. Waliwasha moto uwanjani hadi wakapigwa faini, nadhani kila mtu aliona. TV zote na redio ziliposti na mitandao ya kijamii iliposti kuzungumzia hilo. Wakapigwa mpaka faini. Sasa jana wametia aibu nyingine, wakawa wanarudi kinyume nyume. Wanarudi kinyume nyume afu wanacheza na Waarabu. Kwa hiyo mganga kawaponza. Ndugu zangu, watani zangu Simba, kwa sababu mimi sio ndugu zangu, ni watani zangu. Watani zangu Simba, niwaambie kwa ujumla, mpira sio uchawi. Mpira ni mazoezi, mpira na uwekezaji. Fanyeni mabadiliko ya kweli. Njooni muulize kwa Yanga, mtafuteni Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Arafat Haji, mkae nao chini kwamba nyinyi mlifanyaje mkafanikiwa hadi mmewini. Mmewezaje kuwafunga Waarabu kwao, Waarabu wa Tunisia? Tuliwatia goli mole 1-0 mpaka sasa hivi tukaondoa. Tuendelee na mashindano. Na leo tumewafunga Mazembe kwa mara ya kwanza. Timu ambayo Simba imeshindwa kuifunga, kila akicheza naye Simba anachezea hapa. Kila akicheza naye hapa anakung'utwa. Wakenya kila akicheza na Mazembe anakung'utwa. Wakenya kila akicheza na Mazembe anakung'utwa. Sisi Yanga tumefanikiwa. Kwa hiyo ni vyema akatuiga sisi Yanga. Simba sasa hivi hata jezi hawana. Naona jezi ya mashindano haya hapa wamezindua jezi, wamekwama. Nani anajua kwa nini ile haipo? Haipo kwa sababu anashindwa kuletwa, anajua kaza Simba ni mbovu sana. Unaona? Ninaposema Simba ni mbovu sana, mimi ni dereva mabasi ya kwenda mikoani. Kuna alama ya triangle, kuna kitu kimoja kinaitwa triangle ambacho tunatumia gari ikiharibika unaiweka mbele ya gari na nyuma ya gari. Kwamba unapokuja ile ni ishara kwamba kuna gari mbovu mbele yako. Sasa kwenye jezi mpya ya Simba ile kuna alama ya triangle, nadhani mmeiona kwenye ile jezi mpya ile, ambako ile inamaanisha Simba ni mbovu sana. Unaona bwana? Sasa kwa kuwa wameshagundua Simba ni mbovu sana, wanajua hata kileta ule mzigo utabuma, kwa sababu Simba hata point 7 wafikishi katika mashindano haya ambayo wanashiriki kwa klabu bingwa. Hadi sasa washapigwa mbili, wanakwenda kupigwa tena na Vipers. Baada ya kupigwa na Vipers wanakuja kukungutwa tena nyingine, afu wanapigwa tena nyingine, afu watatoa sare mechi moja.
Sasa Daudi mwenyewe sina pointi 3.
Nani?
Nye Yanga.
Sina point 3 lakini sina uwezo, anaifuata angalia na ngapi.
Amefuata huko.
Wote tuna tatu.
Amefuata, anajiandaa huko.
Unaona? Nani anafuata na ngapi? Kwa hiyo afu sasa angalia tuna mechi ngapi?
Daudi. Daudi.
Alafu sisi tukicheza Uarabu, tukicheza nje ya Tanzania tunacheza kama tuko kwetu.
Sawa. Daudi, wengi walibeza sana swala la usajili wa Kennedy Musonda na timu ambayo ilikuwa inamtaka ni TP Mazembe. Leo amewatupia goli, pengine amejibu kile ambacho walikuwa wanakitaka.
Yeye anajibu kwa maneno. Kuna mchambuzi mmoja alisemaga Jobu ni mfupi, lakini akamuonyesha mechi iliyofuata kwamba yule ni mchezaji wa aina gani, akamjibu kwa vitendo. Na huyu Kennedy Musonda kuna watu walimbeza sana, wakamzungumza sana, leo amejibu kwa vitendo. Sisi kwetu ni vitendo, sio maneno maneno. Unajua wale wanaozungumza zungumza, mimi wale nawafanisha na ndugu zangu watani zangu fulani au ndugu zetu wa pwani hawa wanaitwa Wazalamu, sio akina Wazalamu wale dada zetu wale wa Kizalamu wale, maneno mengi, shughuli ndani hamna.
Wazalamu akina nani, akina Mzalamu. Shughuli hamna.
Unaona bwana? Sasa sisi hapa Yanga tuko tofauti na wale. Sisi Yanga tunajibu kwa vitendo, sio kama wale maneno mengi afu shughuli hakuna. Ndio ambao ni Simba. Maneno mengi, kelele nyingi afu shughuli hakuna. Mtu akikuhadisia kuhusiana na Simba ukiisikiliza unaweza kusema Simba timu moja kubwa sana, lakini ukija kuitazama hata timu ya kijijini kwetu Luagala kule ikicheza na Simba, sawa, Simba anakufa.